Daraja la Magufuli lenye urefu wa kilomita 3.0 pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66 limefikia asilimia 93 likiwa limejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 716.3. Linaunganisha barabara kuu ya Usagara Sengerema Geita yenye urefu wa kilomita 90, huku barabara hiyo ikielekea nchi jirani za Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hivyo kuwa lango la maendeleo ya kikanda. Kaskazini magharibi mwa Tanzania, kwenye ukingo wa Ziwa Victoria, daraja hili limejengwa likiwa linapita juu ya maji ya Ziwa Victoria, likiwa na nguzo 804, kitako cha nguzo za madaraja 65, nguzo kuu 67 zikiwemo nguzo kuu tatu na nguzo za mlalo 806. Ni miongoni mwa mambo ya kipekee katika mradi wa ujenzi wa daraja la Magufuli lililopewa jina hilo kama sehemu ya kutambua, kuenzi na kumbukumbu ya Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyeasisi wazo na kuanza utekelezaji wa mradi huo.
Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Kwa hiyo kila mara kivuko hiki kilipokuwa kikiharibika, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, wanaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Na ndiyo maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hawa na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndiyo iwe project yangu ambayo ni lazima niimalize. Nilipozungumza kwenye kampeni kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi, watu hawakuamini, wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike.
Mtazamaji, kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki katika uandaaji wa makala hii na kusii randa nami mwanzo hadi mwisho katika makala hii maalumu, nikiainisha kwa kina umuhimu wa daraja hili la Magufuli Kigongo Busisi katika kufungua uchumi wa Watanzania, ikiwa ni msisitizo mkubwa wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokagua daraja hilo mara kwa mara, huku mara ya mwisho kulikagua ikiwa ni juzi tu wakati akiwa njiani akitokea mkoani Geita tarehe 13 Oktoba mwaka 2024 akielekea mkoani Mwanza. Mpaka sasa mradi wa ujenzi wa daraja la Magufuli umetengeneza ajira 801 ambapo 745 sawa na asilimia 93 ni wazawa na wafanyakazi 56 sawa na asilimia 7 tu ni wageni.
Hii ajira kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba ni ajira muhimu sana na imeleta mapinduzi makubwa sana hasa kwa upande wangu. Kwa maana mwanzoni na sasa ni kuna utofauti mkubwa. Kwa wakati nilikuwa nikiwa fundi tu wa kawaida mtaani, nilikuwa siwezi kumudu maisha yangu mwenyewe pamoja na familia. Lakini kwa sasa familia inapata milo mitatu kwa siku na vile vile mtoto na uwezo wa kumpeleka shuleni.
Mradi wa daraja la Kigongo umenisaidia vitu vingi, nimenunua kiwanja, nimejenga. Mimi ni fundi welder, ni mchomeleaji. Nisingekuwa hapa, hivyo vitu sidhani kama ningelivipata. Vimenisaidia sana. Namshukuru Mama Samia mpaka sasa hivi hapa kuendeleza mradi. Tumepata vitu vingi, sisi vijana tumenufaika kwa vingi.
Tumeifanya kazi kwa ufasaha, tumemsimamia mkandarasi kwa ufasaha na tumehakikisha kazi inafanyika katika viwango vya kimataifa kwa maana ya kutumia standard mbalimbali ambazo zimewekwa ili kuweza kumeet ile quality ambayo inahitajika katika daraja letu.
To be honest, nashukuru sana ujio wa huu mradi maeneo ya Mwanza. Namshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza huu mradi mpaka kufikia asilimia tulizofikia. Na kwa manufaa nilionufaika nayo huu mradi, na umenipa ujuzi, umenipa kipato na umenipa marafiki, ndugu jamaa na marafiki, tumefahamiana kupitia huu mradi. Maana kabla na sasa ni vitu viwili tofauti.
Maana kipindi naanza kazi katika huu mradi wa JPM nilikuwa na ufundi kidogo. Ufundi kidogo, yani maanisha kidogo sana. Lakini baada ya kuingia kwenye huu mradi, nazidi kupata experience moja baada ya nyingine. Kwa sasa naweza kufanya kazi kwa sehemu kubwa, naweza kusoma baadhi ya michoro, naweza kupanga baadhi ya vipimo na vinaenda sawa kama vilivyopangwa.
Baada ya kukamilika kwa hili daraja, tunaweza tukaokoa muda kutoka zaidi ya masaa 2 kwenda dakika 3 hadi 4. Hivyo kutafungua fursa nyingi za kibiashara, usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka mikoa jirani na nchi jirani. Lakini pia kutachochea kwa kiasi kikubwa shughuli za utalii. Kama tunavyojua, daraja hili lipo karibu na mbuga hifadhi ya mbuga za wanyama ya Rubondo, lakini pia Saanane na mbuga ya Serengeti. Hivyo kukamilika kwa hili daraja kutafungua fursa nyingi za kibiashara na kutachochea shughuli nyingi za utalii.
Usizani ni daraja la kawaida kama yalivyo madaraja mengine hapa nchini Tanzania. Kwa urefu wa kilomita 3, daraja la Magufuli, yani Kigongo Busisi, lililojengwa kwa teknolojia ya madaraja marefu inayoitwa Extra Doses Bridge, ni refu kuliko madaraja yote Afrika Mashariki na Kati, na ni daraja la 6 kwa urefu barani Afrika. Baada ya kuzinduliwa, litakuwa mbadala wa vivuko vya MV Misungwi, MV Sengerema na MV Mwanza. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2020 ukilenga kuondoa changamoto ya usafiri hususan kwa wakazi wa Kigongo na Busisi. Kabla ya daraja hili, wakazi wa Geita na Mwanza walitegemea kivuko kilichokuwa kinachukua kati ya dakika 45 hadi saa 1 kuvusha abiria pamoja na mizigo.
Feri hizi kuna wakati mwingine unajiuliza mara mbili. Unaweza kuja ukakuta foleni kubwa sana, ukakaa zaidi ya masaa mawili. Kama leo hii kulikuwa kuna mtandao umegoma, wanasema mtandao umegoma, wakawa wakati tiketi, foleni ilikuwa kubwa sana kwa kweli. Nilikuwa nimefikiria hata kuahirisha hii safari, lakini baadaye mtandao ukarudi, wakaendelea na shughuli kama kawaida. Lakini mimi sasa hivi ningekuwa nimesharudi muda mrefu kama hii barabara kama hili daraja lingekuwa linafanya kazi.
Kukamilika kwa daraja la Magufuli ni fursa muhimu nchini Tanzania, kwani litakuwa mtatuzi wa kero ya muda mrefu tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Daraja hilo litakuwa mtatuzi wa kero ya vifo kutokana na ajali za majini na wagonjwa kucheleweshwa hospitalini, kuchelewa kwa biashara na safari kwa wananchi.
Hili daraja likiwa tayari, mbona yani mkoa utakuwa umejifungua. Sababu hata hapa mtu kuja hapa ilikuwa ni kazi, lakini ikiwa itakuwa kaa sana Kigamboni tu pale Dar es Salaam, unakwenda unavuka, unafanya shughuli zako, unarudi. Nafikiri itakuwa ni nzuri sana. Yaani namshukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa kweli, kwa sababu mpango huu tulikuwa tufikirii kwamba kutakuwa na kitu kama hiki. Yaani tulikuwa tufikirii kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi waliopita, marehemu na huyu wa sasa hivi, wafanya jitihada kufungua daraja hili, na tunaomba lifunguliwe mapema.
Kwa kutumia teknolojia ya kisasa, daraja hili limejengwa kwa uimara wa hali ya juu, ikihimili hali ngumu za hewa na kutimiza viwango vya kimataifa. Ni sehemu muhimu ya mtandao wa miundombinu unaosaidia kukuza uchumi wa nchini Tanzania. Daraja hili ni zaidi ya saruji na chuma. Kukamilika kwake kwa sasa, muda wa kuvuka kutoka Kigongo hadi Busisi utapungua kutoka saa 1 hadi dakika 4 tu, jambo litakalofungua fursa mpya za kiuchumi. Wakulima na wafanyabiashara watasafirisha bidhaa zao kwa urahisi na kwa gharama nafuu.
Daraja likiwepo, hata abiria akifika kama hivi magari mengi hivi, mtu anakwambia naomba samaki, anaenda na nyumbani na samaki zikiwa freshi, samaki nzuri, anaenda kula na familia yake. Sasa katika foleni kama hii, sisi wenyewe wafanyabiashara tunapata shida. Mtu anakwambia ndanunua hii samaki ndaipeleka wapi? Mwisho sisi zinatuharibikia.
Uwepo wa daraja hili ni msaada kwetu, ili tulikuwa tunaomba watuwekee tu stendi, hata masaa machache tu, abiria wapite, watu wapite, fanye biashara kama tunavyofanya biashara sasa hivi. Mama Samia, mama yetu, aendeleze tu mradi wetu kwa kuwa ameuanzisha, uendelee uishe vizuri, basi kazi iendelee.
Ili kuhakikisha daraja hili linakamilika kwa wakati, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ziara ya mara kwa mara kufuatilia maendeleo ya mradi huo. Wakati Rais Samia anaingia madarakani, ujenzi wa daraja la Magufuli ulikuwa umefikia asilimia 25, hali iliyomsukuma kutoa maagizo mahususi ili kuongeza kasi ya ujenzi, akihimiza usimamizi makini na usimamizi katika ubora wa vifaa, kuongeza nguvu kazi na kuhakikisha usimamizi mzuri wa wafanyakazi ili viwango vya ubora na usalama viweze kuzingatiwa kikamilifu.
Daraja hili litakapokamilika ni faida kwa Watanzania wote, faida kubwa zaidi kwenu ambao mko jirani na daraja hili. Daraja hili limeanza kutoa ajira kwenu na litaendelea kutoa ajira maisha yake, kwa sababu hapa sasa ni kituo kikubwa cha magari yanayopita kwenda nje, lakini hata yanayokwenda pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano. Wale wenye mikono mdogo mdogo, hasa wafanyakazi, mara mfuko wa saruji, mara kipande cha nondo, mara nini, hili daraja ni kwa ajili yetu, tusiharibu daraja letu.
Daraja la Magufuli linalojengwa na wakandarasi wawili, China Civil Engineering Construction Corporation na China Railway 15 Group Corporation, linatajwa kuondoa adha ya usafiri wa wananchi, mizigo na magari ambayo kwa sasa huvushwa kwa vivuko, na baada ya ujenzi idadi ya magari yanayovuka kwa siku inatarajiwa kuongezeka kutoka 1600 hadi 10,200 kwa siku, na muda wa kuvuka utapungua kutoka wastani wa dakika 40 hadi dakika 4.
Serikali tunaipongeza sana kwa asilimia zote, maana kwa hii daraja likiisha, maana kweli imeshatupunguzia vitu fulani ambavyo vinatuchelewesha sisi kwa muda wetu. Ndio tunatumia muda mwingi kukaa hapa. Unaona, kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Mama Samia kwa hiki kinachoendelea hapa darajani hapa. Nashukuru sana.
Ni kuipongeza tu serikali katika kazi yake, kwa sababu ukiangalia hata msongamano wa haya magari, kwa kweli watu wanachelewa abiria kuvuka na kuendelea na kazi zao. Ina maana kukamilika kwa daraja hili litakuwa limesaidia sehemu kubwa sana hata hii msongamano ya haya magari. Abiria watavuka kwa wakati, watafika sehemu kwa wakati.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa wakati ili ujenzi wa daraja la Magufuli uweze kukamilika na kutumika ifikapo mwezi Februari mwaka 2025. Akitoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa daraja hilo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameeleza kuwa mkandarasi amekamilisha kumwaga zege kwenye daraja lote na anaendelea na ujenzi wa barabara za maungio kilomita 1.66 kwa kiwango cha lami, pamoja na kuweka mazingira safi ya daraja kwa kujenga kingo na kuweka alama za usalama.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Sasa hivi tumekamilisha kilomita zote tatu. Mheshimiwa Rais, ungekuwa na muda kulia kwetu kuna sehemu ina mita 2 ndo amemwaga zege, itakauka kufika mwezi huu mwishoni. Kwa kilomita zote tatu sasa hivi zina zege kama ulivyotembea mpaka kule mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Sasa hivi kilichobaki ni kuliweka daraja katika ubora na viwango vya kimataifa kwa maana ya kusafisha mavyuma yaliyopo na kuanza kuweka demarcations za barabara iliyo upande wa kushoto wa kwenda na wa kurudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie malengo ya kulikamilisha daraja baada ya kumwaga zege itakapofika mwakani mwezi wa pili, Mheshimiwa Rais, daraja litakuwa limekamilika na liko tayari kwa ajili ya matumizi ya wananchi.
Na kukumbusha mtazamaji kuwa mradi wa ujenzi wa daraja la Magufuli unagharamiwa kwa asilimia 100 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia unasimamiwa na Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS chini ya mkandarasi China Civil Engineering Construction Corporation akishirikiana na China Railway 15 Bureau Group Corporation na kusimamiwa na mhandisi mshauri kutoka kampuni ya Yoshin Engineering Corporation akishirikiana na Chel Engineering Co Limited, zote za kutoka nchini Korea, Rina Consulting SPA ya kutoka nchini Italia na Afrisa Consulting Limited ya nchini Tanzania. Mbali na daraja la Magufuli, madaraja mengine makubwa 8 yamekamilika chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yakiboresha kwa kiasi kikubwa miundombinu ya usafiri nchini. Madaraja hayo ni pamoja na daraja la Wami mkoani Pwani ambalo limeboresha kwa kiasi kikubwa usafiri kati ya Dar es Salaam na mikoa ya kaskazini, huku daraja la Tanzanite na daraja la Gerezani mkoani Dar es Salaam yakipunguza msongamano wa magari na kuongeza ufanisi wa usafiri ndani ya jiji hilo. Vilevile daraja la Mpwapwa mkoani Dodoma na daraja la Kiegea mkoani Morogoro yameimarisha upatikanaji wa huduma na usafirishaji wa mazao. Aidha, daraja la Ruhuhu mkoani Ruvuma na daraja la Kitengule mkoani Kagera yamefungua fursa za kibiashara na kuboresha usafiri, hasa katika kipindi cha mvua. Kulikuwa na changamoto kubwa ya usafiri katika vipindi hivyo. Daraja la Msingi mkoani Singida limekuwa kiungo muhimu kati ya vijiji na miji ya jirani, likiongeza kasi ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa huo. Kukamilika kwa madaraja haya kunashuhudia juhudi kubwa za serikali katika kuboresha miundombinu na kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa. Nami sina la ziada kwa sasa. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki katika uandaaji wa makala hii, hadi wakati mwingine.